Na muungano wa mashirika kirai pamoja na wawakilishi wa vyombo vya habari nchini wameelezea wasiwasi wao kufuatia mashambulizi endelevu yaliyoelekezwa kwa vyombo vya habari na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza. Katika taarifa pamoja kwa vyombo vya habari, muungano huu umebaini kuwa mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya vyombo vya habari ni majaribio ya kugeuza umakini wa umma kutokana na wizi mkubwa wa fedha za umma na changamoto nyingine za utawala zinazowakabili utawala mpya. Na kama anavyoripoti Alice Diana, muungano huo sasa unamtaka Rais William Ruto atoe hakikisho thabiti kwamba maafisa wa serikali hawataruhusiwa kutafuta hifadhi kwa kujaribu kunyamazisha vyombo vya habari vinavyofichua makosa yao.
Mashambulizi ya waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria dhidi ya vyombo vya habari nchini yamekosolewa vikali na wawakilishi wa vyama vya waandishi wa habari, baadhi ya viongozi wa kisiasa na Wakenya kwa jumla. Waziri huyo amejipata matatani kufuatia matamshi yake ya matusi na kuwadhalilisha wanahabari kwa kuhusishwa na sakata ya mamilioni ya mafuta ya kupikia. Katika kikao cha pamoja na waandishi wa habari siku ya Jumanne, mashirika ya habari yamemkosoa Kuria na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakisema mashambulizi ya hivi karibuni yamechochewa na ufichuzi wa ufisadi katika serikali.
Kama waliomba kura wakapewa kura na Wakenya ili waweze kutuongoza, ni kazi yao kuongoza Wakenya na kuhakikisha kwamba visa ambavyo tunapata zile za ufisadi ziliopo katika serikali, lazima serikali ijibu Wakenya. Ni kazi yetu kama vyombo vya habari kuhakikisha kwamba kuna uwazi na pia kuna uongozi bora katika serikali ya Kenya.
Mashirika hayo yameiomba serikali kuacha kuvilenga na kuvitishia vyombo vya habari ambavyo vinatimiza wajibu wake kwa umma. Badala yake, yanataka serikali ijibu maswali ya Wakenya kuhusu kashfa zilizofichuliwa na vyombo vya habari katika kipindi cha miezi 10 iliyopita.
Cha kwanza, kuna kile kisa cha sukari. Sisi tunajua kwamba kulikuwa na ile sukari iliyokuwa iko na sumu, lakini Wakenya waliuziwa. Bado Wakenya wanangojea jawabu. Swala la pili ni kuuzwa kwa mbolea ili ilikuwa ya serikali ambayo serikali ilikuwa imeagiza na ikateremsha bei ili wakulima wa Kenya waweze kupata mbolea kwa bei nafuu. Lakini tulikuwa tunajua kwamba katika zile ripoti tumeona kwa media kwamba hizo mbolea zilichukuliwa na wale walio na uwezo katika hii serikali na wakazianza kuziuza kwa bei ghali. Tunajua kwamba KEMSA pia kulikuwa na kisa cha ufisadi ambapo pesa zile zilikuwa zinunuliwe neti za umbu pia zilipotea. Na pia kuna ile bima ya hospitali NHIF ambapo saizi unajua kwamba watu wanaenda hospitali lakini wanafukuzwa kwa sababu NHIF haiwezi lipa zile pesa ambazo zinahitajika kule kwa sababu pesa zimeporwa. Tunataka kujua serikali imefika wapi na uchunguzi na hatua gani imechukuliwa.
Huku wakisema vyombo vya habari havijawahi kuchukua msimamo wa pamoja kuunga mkono mgombea yeyote katika uchaguzi wa mwaka 2022, wawakilishi wa mashirika ya vyombo vya habari wametaka serikali kuacha kueneza propaganda dhidi ya vyombo vya habari na waandishi wa habari na kuwataka wale walio na malalamishi na vyombo vya habari kutafuta haki kupitia tume ya malalamiko ya vyombo vya habari.
Kazi yetu sio kupigana na serikali. Kazi yetu ni kuwa jicho la wananchi na kuwafahamisha kuhusu yanayofanyika katika serikali. Ni jukumu la serikali kuwajibika na kuwajibikia matendo yao pasina kuona wanahabari ni kama adui. Sisi sio adui wa serikali. Unapoangalia tunahitajiana kwa kila jambo, kwa sababu sisi ndio sauti ya mwananchi. Wakati jambo linafanyika, wakati kuna habari ambayo serikali inataka kutoa kwa umma, ni sisi, ni jukumu letu kufahamisha wananchi kuhusu yanayofanyika.
Mashirika hayo pia yamedokeza kuwa yatakwenda mahakamani ili baadhi ya viongozi watangazwe kuwa hawafai kuwa madarakani. Wakati huo huo, upinzani umetoa wito kwa seneti kuona Kuria hafai kushikilia wadhifa wa juu katika ngazi ya katibu wa baraza la mawaziri. Kuria anatarajiwa kufika mbele ya seneti Jumatano asubuhi baada ya kuitwa kutokana na vita vikali na kampuni ya Nation Media. Alice Diana, Dira ya Hope TV.